Ila wabongo ni watu wenye wivu sana jamani, na siwezi nikasema ni wabongo tu peke yao, kwa sababu neno wivu ni kitu ambacho ni ugonjwa ambao unawatafuna watu wengi sana, sio Tanzania pekee, bali asilimia kubwa ya watu binadamu, nazungumzia tulioumbwa na Mwenyezi Mungu. Wivu umekuwa ni kama ni sehemu hivi ya maisha, japokuwa tu kuna kiwango. Kuna wengine wamekuwa na wivu wa kupitiliza, kuna wengine kiasi. Sidhani kama kuna mtu ambaye ana wivu, na wivu umetofautiana. Kuna wivu wa kimaendeleo, wivu tu wa mazuri, lakini kuna wivu wa mabaya. Sasa bora hata uwe na wivu wa jambo zuri jamani, unaelewa? Yes, kutamani kitu, kwamba kutamani kwamba uweze kufikia sehemu ambayo amefikia mwenzako, si kwa shari, bali unakuwa tu na ile namna ambayo yani naye uweze kuwa na ile spirit kwamba da, yani yule amefanya kile, I wish na mimi. Kwa unakuwa na wivu wa kimaendeleo kuliko wivu fulani wa kutaka kumwangusha mwenzio, bana, ama kumuibia kitu chake ama nini. Unakuwa ni wivu ambao sio ambao unatakiwa. Sasa ngoja nirudi kwa upande wa wabongo kwa sababu ndo story ambazo niko nazo kwa sasa. Of course watu wengi sana wamekuwa wanajiuliza kwamba Queen Darleen yeye amefuata nini kule South Africa ikiwa hana undugu wowote na Diamond Platnumz ama sio mwanafamilia wa Diamond Platnumz kwa sasa. Unaelewa mambo mengi sana yalitokea, ni kama miaka miwili iliyopita ama mwaka, naweza nikasema hivyo, tangu pale tulipogundua rasmi kwamba Diamond Platnumz sio bana mtoto wa Abdul Juma, unaelewa, ila ni mtoto wa Salum Nyange, kwa maana kwamba kuanzia hapo yeye udugu wake na Queen Darleen ulikufa kuanzia hapo. Watu wengi sana walitegemea ama kutarajia kuona yeye na Queen Darleen hawatokuwa karibu tena, lakini sivyo ilivyo. Diamond ameonyesha moyo fulani hivi wa kipekee. Mimi kwa hapo nampongeza sana Diamond Platnumz, yani hakusema eti nawatoa wale wote ambao walikuwepo kwangu kimakosa bana, kwa kuwa sasa hivi nimeshatambua familia yangu ni hii, bali basi wale ambao sio wanafamilia na watenga. Hakutaka kabisa kitu kama hicho na kuendelea kuwa karibu na Queen Darleen. Sasa jambo hilo ni kama watu linawaumiza hivi, yani wanatamani kama wao ndo wangekuwa karibu na Diamond Platnumz, yani wanatamani. Of course hakuna mtu ambaye hapendi kuwa karibu. Unajua hata siku tu Diamond akasema jamani, nataka watu 10 wa kupiga nao picha, watu watatoana meno, wengine watapata hata kilema kwa kukimbilia ama kupata ile nafasi tu ya kuwa karibu naye. Sasa kwa nini watu wanakuwa, ndio maana yani tuseme ndio sababu ya wao kumuonea wivu Queen Darleen. Sababu naelewa safari ya South Africa ni kama imejumuisha wanafamilia, ndugu wote karibia, yani tunaweza kusema karibia ndugu wote wa Diamond Platnumz wameenda pale, na ni safari ambayo bila shaka kitu ambacho nimemsoma Diamond ni anatamani katika umri huu wa miaka 7 wa mtoto wake Tiffah. Unafahamu ni umri ambao anatambua, yani akiambiwa huyu ni shangazi, huyu bibi, huyu mjomba, basi inakaa kichwani na kamwe kusahau hawezi. Na vile vile IQ ya Tiffah ama amekuwa ni mtoto ambaye licha ya umri wake huo, lakini alishaanza kuwa na uelewa ama kupata uelewa kidogo kwenye umri wa miaka 4 5 hivi. Kwa hiyo sasa hivi huenda Diamond Platnumz sababu ya kuipeleka familia yake kule, familia nzima, ni kutoa utambulisho pia, ili Tiffah aweze kujua, akimuona huyu ni shangazi, akimuona huyu ni binamu, akimuona pale Domfumbo, akimuona pale bana bibi Esma, japokuwa hao ni watu ambao huwa anaonana nao mara kwa mara, lakini kuna kitu ambacho anahitaji kukitengeneza pale, huenda ndo kitu ambacho kilivyo. Sasa unatambua kwenye safari hiyo Darling ama Queen Darleen naye ameenda, na yeye ni mmoja wa watu ambao waliweza kushare kupitia kwenye Insta story yake. Kuna kitu ambacho alikishare pale, akasema Prince, yani aliandika Simba Family. Watu wakamwambia kwani na wewe ni mwanafamilia ya Simba? Wewe ni mwanafamilia wa Diamond Platnumz ama ni kujipendekeza? Wakaandika pale Simba Family, akaandika pale Princess Tiffah birthday party South Africa, Diamond Platnumz, that is the boss ready, wageni twaja. Hii ilikuwa ni wako pale airport kuelekea sasa kule South Africa. Queen Darleen aliweza kuandika hivyo, na baadaye tulimuona Uncle Shamte vile vile akishare posti akiwa ni Uncle Shamte, yes, bila shaka kupitia kwenye Insta story yake aliweka posti hiyo akiwa na Darling pale airport. Yani Uncle Shamte unajua alipata tu kuwasindikiza. Yeye aliwasindikiza tu pale mpaka airport, hakuweza kwenda kufika South Africa. Na watu wamekuwa wakijiuliza sasa ni kwa nini jamani Uncle Shamte ameachwa? Kwani yeye si babu? Si wangemchukua akaenda kumtambulisha kule yeye hata kama ni babu wa kambo tuseme.
Unaelewa? Ama kama ni baba wa kambo inabidi wamfahamu kwa sababu yeye ndo kama baba wa familia kwa sasa. Ni kwa nini amebaki? Hiyo nalo ni kipengele, watu wanajiuliza ni kwa nini Uncle Shamte amebaki bana. Na kupitia kwenye Insta story yake pia Uncle Shamte aliandika kitu fulani hivi kwamba anateseka. Sasa je, ameachwa kwamba yeye hahusiki, sio mwanafamilia ama ni vipi? Na ukija kwa upande wa Darling kwamba yeye ndo mwanafamilia ama ni vipi, hatuelewi. Lakini Darling I mean, yes, Uncle Shamte aliweza kushare video hiyo akiwa na Queen Darleen na wanafamilia wengine pale airport. Na hata huyu Queen Darleen aliweza kuishare hiyo video ama kuireposti na kusema kwamba tumekumichi Uncle Shamte. Hii ni baada sasa ya Queen Darleen na wale wenzio walioenda kule South Africa kutoa South Africa, ndo akaposti ile video kusema kwamba wamemiss Uncle Shamte kwa sababu kwenye hiyo safari Uncle Shamte hayupo. Sasa turudi kwenye pointi hapa ya huyu Queen Darleen kutafsiriwa kwamba sio mwanafamilia, alafu akaandika pale Simba Family. Wewe kwa upande wako unaitafsiri vipi? Japokuwa si mbaya, unaelewa? Yes, sio mbaya kwa sababu naamini hata katika hatua za ukuaji za kina Tiffah, za kina Nila, Queen Darleen alikuwa pale kama mwanafamilia. Kipindi kile bado ilikuwa haijagundulika kama baba wa Queen Darleen siye baba wa Diamond Platnumz. Na hata mambo yote yalivyoharibika, tunaweza kusema kama Diamond alivyotambua ukweli katika umri wake mkubwa kule miaka 30, naweza nikasema yani ni hakuweza kuweka vile vizuio kwamba Darling wewe mimi basi sikuhitaji kwa sasa kwa sababu hakuna undugu. Na kile ambacho kinahisiwa ni kwamba ni aibu tu mzee Abduli yeye ameamua kujiweka mbali na hii familia kutokana na mambo ambayo aliweza kuyafanya. Unafahamu Diamond alituambia, yani ilifikia stage, yani huyo baba aliwatesa kweli kweli. Hawana chakula, hawana nini, wakienda kwa mzee Abduli anawatolea nje. Ila alianza kujirudi ama alianza kujiletaleta pale Diamond Platnumz alipoanza kupata jina. Kwa hiyo kwake yeye Diamond sio kwamba alikuwa anafanya kwa mapenzi, ila tu ni kwamba mama yake alikuwa anamwambia msaidie, fanya hiki, fanya hiki. Na sasa hivi, hata sasa hivi, yani ni kwamba Mama Dangote amekuwa ni mtu mwenye huruma. Yes. Yani amekuwa ni kama tu mtu mwenye huruma, anamwambia Diamond kama una kitu chochote mpe, lakini mzee ni kama anajionea aibu hivi. Unajua kuna aibu fulani hivi ambayo ipo. Kwa mzee ni kama anajionea aibu tu sasa hivi anajiweka mbali na hiyo familia kwa sababu ameshajua yeye mwenyewe kwamba niliwatenda vibaya. Unaona jamani, unaambiwa jamani, mtoto wa mwenzio mbo muone kama mtoto wako. Huwezi kujua huyo mtoto baadaye atakuja kuwa nani. Na huwa watu wanaweka kweli kweli kumbukumbu kwamba kile ambacho ulinitendea basi na mimi ni lazima nitakutendea. Unaelewa? Sasa kuna wengine wanakuwa ni yaani hata kama natamani kufanya kitu lakini nikifikiria wewe una kitu mimi nalala na njaa, eti kisa tu umeikataa mimba na kusema mimi sio mtoto wako, unafahamu? Kwa ni kitu ambacho Diamond Platnumz kwa upande wake anakuambia mimi namsaidia, yani mama ananiambia usiwatupe nini nini, kwa hiyo hivyo. Lakini Queen Darleen bado tumemwona akiendelea kuwepo kwenye lebo ya Wasafi. Angekuwa mtu mwingine si angemtoa. Na Diamond unafahamu anafanya kazi na wanafamilia. Asilimia kubwa ya ndugu zake Diamond Platnumz anafanya nao kazi pale Wasafi, kwenye kampuni ya Wasafi, wengine wako Wasafi Media, wengine wapo kwenye Wasafi Lebo, unaelewa? Kwa hiyo yani iko hivyo. Kwa upande wa Queen Darleen ya kuweza kumtupa na bado yuko kama mwanafamilia. Ina maana kama vile alivyo Esma Platnumz kwamba wale wakina Tiffah na Nillan wanamuita auntie, na hata Darling pia wanamuita auntie. Na katika hii birthday wameona waambatane naye kwa sababu kwenye utambulisho naye pia atakuwepo. Yaani Tiffah ni lazima atambue Queen Darleen ni kama shangazi yake. Of course hata kama sio wa damdamu, lakini naye amemweka katika hiyo sehemu. Yaani hii safari imetafsiriwa hivyo. Ni wengi wameenda kule. Siwezi nikasema ni Queen Darleen tu kwamba ameenda ambaye sio ndugu sio nini, lakini kuna huyu Santos yeye ni ndugu, lakini kuna Juma Lokole naye ameenda. Jamaa Juma Lokole naye ameenda. Na utajua ujue. Lakini watu wanasema kama Juma Lokole ana kaundugu fulani hivi na hii familia ya Diamond Platnumz. Yaani kuna kaundugu fulani japo kakukatafuta kukueni, yani kakutafuta sana lakini upo undugu. Kuna mwingine Don Fumbwe ameenda, kuna ma DJ fulani. Ni Romy ndo sijamuona Romy Jones, sasa sielewi, lakini bila shaka anaweza kaenda kwa sababu bado party zinaendelea. Kesho party ndo party yenyewe. Leo ni birthday lakini kesho ni party yenyewe, na ndio maana hata Diamond siku ya leo location yake anasoma kule Nairobi kwa sababu ana show kule na ameweza kwenda na Tiffah kule Nairobi, Kenya. Pengine tunaweza tukaona Tiffah amepelekwa hadi kwa Nasibu.
Kwa mtoto wa Tanasha hatuwezi kujua, kwa sababu Diamond huenda amedhamiria kabisa mwaka huu watoto wake waweze kujuana, na pengine wakitoka hapo wanaenda kwenye birthday party ya Dylan, mtoto wa Hamisa Mobetto aliyezaa na Diamond Platnumz, kwa sababu na yeye birthday yake ni tarehe 8. Hivi kweli inawezekana kesho ni birthday ya Tiffah tarehe 7, party tuseme, after tarehe 8 ndo hiyo, kwa sababu hata mwaka jana wengi walifikiria pengine birthday party ya Tiffah itaunganishwa ama watafanya pamoja na huyu na huyu mtoto wa Hamisa, lakini haikuwa hivyo. Sasa ngoja tuangalie itakavyokuwa, kama ni kweli Diamond amedhamiria, kwa sababu anakuambia yeye anatamani watoto wake. Interview yake ya juzi kati hapa alisema anatamani watoto wake waweze kuonana. Hivi ilikuwa ni interview ama Netflix? Alikuwa anatamani watoto wake, yani anatamani watoto wake kujuana, lakini shida ipo kwa wazazi, tofauti zilizopo kwa wazazi wale watoto, na ndio maana pengine Tiffah wake ameamua tu kumchukua yeye kama yeye kumpeleka kule, kwa sababu kwa vyovyote vile aweza kamleta eti Hamisa, amini nani huyo Tanasha Donna eti aende nyumbani kwa nani, kwa Zari, ama Hamisa aende nyumbani kwa Zari. Kwa yeye atakachokifanya ni kuwachukua watoto wote pengine na kuwakutanisha pamoja, na ndo kama hivyo pengine ameanza na Tiffah kwa sababu ameenda Nairobi, kwa pengine atampeleka Tiffah kwa Naseeb Junior, kwa sababu huwa wanawasiliana, wanazungumza video call. Tiffah anajua kabisa ana wadogo zake watatu chini, ana mdogo wake Nillan, ana mdogo wake Dylan, ana mdogo wake Naseeb. Anyway, mambo ni mazuri kweli kweli katika hili. Basi Diamond Platnumz tunampongeza, lakini je, na wewe ni miongoni mwa watu ambao wanamkataa Queen Darleen kusema kwamba ameenda hapo kufanya nini? Ikiwa Diamond Platnumz mwenyewe amemweka kama mwanafamilia, licha ya kwamba undugu haupo kwa sasa wa damdam, lakini bado hajamtupa. Diamond ana karoho fulani hivi, hapo ndo utapata kuiona roho ya Diamond Platnumz. Nawe unakerwa na hili jambo jamani? Sasa unataka nafasi ya Queen Darleen ichukue nani? Uichukue wewe ama ni vipi? Hebu achilia comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph.